Wenzangu wengine waongee. Kuna fitina na porojo mingi imeenezwa area hii ya kwamba viongozi wameuza ardhi kupitia NRT na kupitia conservancies. Nataka niseme hivi, watu watafute jambo lingine la kufanyia siasa, kwa sababu haiwezekani kwamba viongozi wanachaguliwa na wakuje wauze ardhi ya watu, na hatuwezi kupinga maendeleo wakati inakuja. Nataka niseme ya kwamba NRT ni organization ambayo ni credible, iko pale Isiolo, na Community Conservancy ambayo iko inaitwa Community Conservancy. Kuna moja area hii inaitwa Masol Community Conservancy. Hii ni kusema kwamba jamii inahusika kuchunga rasilimali ambayo iko katika sehemu hii, na si ati serikali na si ati watu wengine, ni jamii. Ndio maana inaitwa Community Conservancy. So katika West Pokot hii tuko na Community Conservancies mbili ambaye ni ya wananchi. Moja ni Masol Community Conservancy, ingine inaitwa Pelo Conservancy, iko upande ya Turkwel na kuelekea upande ya Kacheliba. Iko Kapenguria na Kacheliba. Nataka niseme ya kwamba kupitia conservancies hizi kuna faida mingi tumepata kama jamii, kwa sababu kuna vijana wameandikwa Rangers, bursary zimekuja, kuna pesa ya biashara, ile watu ndogo ndogo wamepata pesa ya kufanya biashara. Hiyo ndio faida. Na kupitia NRT hii na Community Conservancies hizi kuna proposal iliandikwa to European Union, EU. Na sasa tunapoongea kuna miradi ambayo sasa iko katika mipangilio ile ambayo itakuja, na ni karibu milioni 600 ambayo itakuja sehemu hii, itajenga mashule, itajenga mabarabara, itasaidia watu, mabiashara na hivi vitu vingine mingi itapitia kwa ile proposal ambayo imeandikwa kupitia NRT na kupitia conservancy za jamii, ile inaitwa Community Conservancy. Nataka niseme hivi, tusifanye siasa mbaya kwa maendeleo nzuri ambayo inakuja. Na nataka niseme ya kwamba hata serikali hii ambayo ni ya West Pokot County inajua ya kwamba kuna Community Conservancies West Pokot hii, na kuna mkataba ambaye imewekwa vile ambavyo shirika la NRT itafanya kazi na serikali hii ya West Pokot County. Na kwa hivyo si kitu ambayo inafanywa kando kando ama inafanywa kwa kuficha ficha. Hii ni kitu wazi. Na ile mtu anataka kuona kwamba ni mambo gani yanafanyika katika conservancies hizi, kwa sababu hii ni public, anaweza kutafuta hiyo ripoti na anaweza kutafuta hiyo habari na atapata. So nataka niseme ya kwamba tusiingize siasa kazi nzuri. Na kama wale ambao wako na nia ya kutaka kuharibu, kwa sababu labda kwa kisiasa wanafikiri wale ambao wako katika nyadhifa wakati huu watapata manufaa kupitia conservancies hizi, kupitia NRT. Wasiangalie maneno namna hiyo, waangalie ni faida gani jamii itapata kupitia hii conservancies, kupitia NRT, kupitia hii pesa ya European Union ambaye waliandika proposal county hata ikapitisha assembly na kila mtu anahusika. Na kabla hatujafanya conservancies hizi, kwa sababu mimi nilihusika pakubwa, jamii yote hii ilihusika na tukafanya public participation mpaka jamii wakasema hii kitu ni mzuri kwa sababu itakuja kusaidia watoto wetu basari, itakuja kusomesha watoto wetu, itakuja kuleta mambo ya biashara, itajenga mashule. So watu wote wanajua, lakini saa hizi sasa watu wanataka kuingiza siasa ionekane kwamba hata watu hawakuhusishwa. Shida kubwa tu ile mimi najua ni wakati sasa pesa imepatikana, watu wanaona sasa watu watapata faida na imekuja kupitia watu fulani, hiyo ndio shida. Lakini nataka niseme kwamba la, waje tuangalie ile faida kubwa ya jamii. Hiyo ndio kitu ya maana kuliko tuingize kitu siasa ili iweze kuharibika ndio tupoteze. Jamii haiwezi kupoteza kwa sababu sehemu kubwa ya dunia hii inataka hii pesa, inataka hii miradi. Lakini tunasema kama Mungu ametuonekania na imeleta hii pesa na itakuja sehemu yetu hii, basi tunasema asante na tunashukuru Mungu kwa hiyo. Kwa hivyo sisi tangu conservancy zikuje, hasa hii ya Masol, waje niseme hii ambayo iko Sigor hii, Sigor constituency Pokot Central. Tangu conservancy zikuje na tumeandika rangers. Wale vijana wangehusika hata na mambo ya kwenda kuiba mifugo, sasa tumewaweka katika rangers wachunge sasa wanyama wa pori, wachunge wildlife, wachunge hata rasilimali ya wananchi, kama ni miti, kama ni rasilimali zingine ambaye ziko hapa. Wale vijana sasa wenye wameajiriwa wameweza kusaidia kwa amani namna hiyo, kwa sababu wamepata kazi. Ya pili, wale pia wameweza kusaidia kwa sababu watu wameona kumbe hata wale wenye walikuwa wanahusika kwa mambo ya wizi wa mifugo sasa wamepata kazi na waweza kubadilisha jamii. Wengine wamejenga manyumba, wengine wamejenga manyumba nzuri nzuri penye wako, wameweza kubadilisha maisha yao, na tunasema kwamba hiyo inakuwa kielelezo nzuri katika jamii hii, kwa sababu naamini ya kwamba wakati conservancy imekuja hapa, hata amani ndio imekuwa zaidi, Na utulivu imekuwa na sasa hatuna shida, na tungependa kuendelea kwa njia hiyo. Sasa tutafuta forum zingine ili tuweze kueleza wananchi waweze kuelewa, ili watu wasipotoshwe kwa msingi ya siasa. Asante.
Pengine hizi conservancy zime.